Kwanza tuwapongeze Watanzania wote ambao wamekuja uwanjani leo kuisupport timu yao. Pamoja na yote ambayo yanazungumzwa yanatokea, mwisho wa siku sisi ni Watanzania na inapokuja swala la Tanzania tunatakiwa tuwe wazalendo kuwa mbele kuisupport timu yetu. Mechi imekuwa nzuri, tumegawana vipindi. First half hatukucheza vizuri sana, second half tumecheza vizuri. Tumejaribu kupush zaidi lakini bahati haikuwa upande wetu. Naamini yale ambayo ni mapungufu walimu wameyaona, watakwenda kuyafanyia kazi. Bado kuna mechi nyingine mbele za kucheza, mbili za nyumbani, tatu za ugenini. Kwa hiyo jumla bado mechi tano. Kwa hiyo bado nafasi yetu ya kufuzu kwenda AFCON 2025 iko wazi.
Kama kocha sasa utumie leseni yako C, mapungufu gani ambayo umeona katika mchezo wa leo ambayo yamekukosesha?
Hamna mapungufu, hamna mapungufu, hamna mapungufu. Ni mchezo tu, kuna siku unakataa. Mnataka nini nyewe? Hamna mapungufu, hamna mapungufu. Ni mchezo unakataa tu, siku unapanga mambo yanakuwa yanakataa. Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji wetu, tuwapongeze benchi la ufundi. Naamini tuna mechi mbele hapo ya wale Guinea, tutakwenda kuwapiga kwao. Inawezekana. Tumefeli hapa tukaenda kuwapiga kwao.
Tumzungumze Mudathir haya basi, baada ya kuingia ameonekana kubadilisha sana mchezo.
Tuzungumzie timu mzima shekhe, wameingia Mudathiri, kaingia nani yule Pascal Msindo, kaingia nani sijui nani mwingine yule Waziri. Wameingia watu wengi, wamebadilisha mchezo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa leo haikuwa tu siku yetu nzuri. Tumecheza vizuri, haikuwa siku yetu nzuri.
Nani unampa nyota wa mchezo labda kwa upande wa Taifa Stars?
Mashabiki waliokuja leo. Hawa ndio nyota wa mchezo. Wamekuja leo, wameitika na wameisupport timu yao. Wanaondoka nyumbani, hatujapata matokeo yale ya ushindi, lakini tumetulia, tunakwenda kuomba Mungu, tunajiandaa na mechi inayofuatia.
Wasiwasi wao ni kwamba aina ya timu kama Ethiopia ambayo pengine tungekuwa na nafasi.
Ethiopia ni wabovu kweli. Ethiopia ni wabovu kweli, na hiyo sio kwa maoni yangu, ni kwa maoni ya renki za CAF zinazoonyesha. Kwenye hili kundi Kongo ipo juu, Guinea iko nafasi ya pili, sisi ya tatu, Ethiopia iko chini. Kwa hiyo unaposhindwa kumfunga Ethiopia nyumbani, lazima wachezaji, benchi la ufundi waende kutafakari zaidi, kwa sababu kwenye kundi letu huyu ndio mtu ambaye alikuwa anaonekana kwamba unaweza ukapiga makonzi ya utosi ya kutosha tu, lakini ndio hivyo, imekuwa football. Wameweza kucheza vizuri, wametuzuia, wamepata alama, tena kuwafunga kwao.
Hapo ndio kupata ugumu sasa. Kama Guinea iko chini tumemshindwa.
Mpira unadunda. Sasa sisi ndio tunapendaga hivyo.
Na wachezaji wengi waliocheza leo wanacheza ligi ya kwao tu, ligi ya ndani, tofauti labda na wachezaji wetu sisi ambao wanacheza katika
Ya ndani. Mimi nafikiri mechi inayofuatia, maana sasa mtaenda kuchambua mechi inayofuatia, kaka yangu Medi Morocco aite nani, Samatta awepo na Msuva awepo. Tuwepo wote. Yaani muhimu tuwepo wote. Tuwepo wote. Unazungumza experience kaka hapo. Ukimzungumza Mbwana Ali Samatta unazungumza experience, ukimzungumza Simon Msuva unazungumza experience. Watakuja kuongeza experience yao kwenye mechi za ugenini, tutafanya vizuri. Kuna vitu vidogo vidogo tu vya kuboresha na mimi tutafanya vizuri inshallah.
Wewe binafsi umeanza alama moja nyumbani. Kwa namna fulani unakata tamaa ukiangalia
Hapana, sisi tumefuzu wapi kule Ivory Coast tuliharibu nyumbani mechi ya kwanza, hamna sawa. Sisi ndio michezo yetu hii. Tunaanza kusuasua tunakumpiga mtu kwake. Sisi ndio mambo yetu haya. Kwa hiyo msio na wasiwasi.
ya Kongo, baadhi ya wanatamani sana kuona sisi Mayele Kristo wanatamani sana.
Nani? Hata sisi tunawatamani na wao vile vile. Yaani sisi tulivyocheza leo hivi haimaanishi kwamba ndio tumemaliza. Ni hatua ya makundi, bado michezo mitano kwa nafasi ya kuimprove. Tutakaa sawa. Kwa waandishi nyinyi mna maoni gani? Mbona kama tunatoi sisi? Nyinyi mna maoni gani kama Watanzania?
Sisi tunakuamini kama sisi tunakuamini wewe.
Au sio bwana? Na nyie waandishi mna maoni gani kama Watanzania? Mnashauri vipi?
Sisi tunawashukuru.
Mwandishi mwenzetu upo kwa niaba yetu.
Hamtaki kuongea?
Kwa niaba yetu.
Wewe kama kocha tunakuamini.
Wewe ushaongea kwa niaba yetu.
Basi tunawaomba mjiandae na safari, tunakwenda Guinea, tunakwenda kushinda ugenini. Tusemeni inshallah.
Inshallah.
Basi maisha hiyo.
Watu waje kwenye uwanja. Na watu wamekuja. Tuambie kwanza, wewe pia ni mchambuzi kiongozi, umeonaje?
Kama kocha sasa leseni yako itumike hapa.
Kwanza tuwapongeze Watanzania wote ambao wamekuja uwanjani leo kuisupport timu yao. Pamoja na yote ambayo yanazungumzwa yanatokea, mwisho wa siku sisi ni Watanzania na inapokuja swala la Tanzania tunatakiwa tuwe wazalendo kuwa mbele kuisupport timu yetu. Mechi imekuwa nzuri, tumegawana vipindi. First half hatukucheza vizuri sana, second half tumecheza vizuri. Tumejaribu kupush zaidi lakini bahati haikuwa upande wetu. Naamini yale ambayo ni mapungufu walimu wameyaona, watakwenda kuyafanyia kazi. Bado kuna mechi nyingine mbele za kucheza, mbili za nyumbani, tatu za ugenini.
Kwa hiyo jumla bado mechi 5, kwa hiyo bado nafasi yetu ya kufuzu kwenda AFCON 2025 iko wazi.
Kama kocha sasa utumie leseni yako C, mapungufu gani ambayo umeyaona katika mchezo wa leo ambayo yamekukosesha?
Hamna mapungufu, hamna mapungufu, hamna mapungufu. Ni mchezo tu, kuna siku unakataa. Mnacheka nini nyewe? Hamna mapungufu, hamna mapungufu. Ni mchezo unakataa tu, siku unapanga mambo yanakuwa yanakataa. Kwa hiyo tuwapongeze wachezaji wetu, tuwapongeze benchi la ufundi. Naamini tuna mechi mbele hapo ya wale Guinea, tutakwenda kuwapiga kwao. Inawezekana. Tumefeli hapa tukaenda kuwapiga kwao.
Tumzungumze Mudathir haya basi, baada ya kuingia ameonekana kubadilisha sana mchezo.
Tuzungumzie timu mzima shekhe, wameingia Mudathiri, kaingia nani yule Pasco Msindo, kaingia nani sijui nani mwingine yule Waziri. Wameingia watu wengi, wamebadilisha mchezo. Kwa hiyo mimi naamini kabisa leo haikuwa tu siku yetu nzuri. Tumecheza vizuri, haikuwa siku yetu nzuri.
Nani unampa nyota wa mchezo labda kwa upande wa Taifa Stars?
Mashabiki waliokuja leo. Hawa ndio nyota wa mchezo. Wamekuja leo, wameitika na wameisupport timu yao. Wanaondoka nyumbani, hatujapata matokeo yale ya ushindi, lakini tumetulia, tunakwenda kuomba Mungu, tunajiandaa na mechi inayofuatia.
Wasiwasi wao ni kwamba aina ya timu kama Ethiopia ambayo pengine ingekuwa na tungekuwa na nafasi
Ethiopia ni wabovu kweli. Ethiopia ni wabovu kweli, na hiyo sio kwa maoni yangu, ni kwa maoni ya renki za CAF zinazoonyesha. Kwenye hili kundi Kongo ipo juu, Guinea iko nafasi ya pili, sisi ya tatu, Ethiopia iko chini. Kwa hiyo unaposhindwa kumfunga Ethiopia nyumbani, lazima wachezaji, benchi la ufundi waende kutafakari zaidi, kwa sababu kwenye kundi letu huyu ndio mtu ambaye alikuwa anaonekana kwamba unaweza ukapiga makonzi ya utosi ya kutosha tu, lakini ndio hivyo, imekuwa football. Wameweza kucheza vizuri, wametuzuia, wamepata alama moja, tena kuwafunga kwao.
hapo tunapata ugumu sasa, kama yuko chini tumemshindwa,
Mpira unadunda. Hata sisi ndo tunapendaga hivyo.
Na wachezaji wengi waliocheza leo wanacheza ligi ya kwao tu, ligi ya ndani, tofauti labda na wachezaji wetu sisi ambao wanacheza katika
Ya ndani. Mimi nafikiri mechi inayofuatia, maana sasa mtaenda kuchambua mechi inayofuatia, kaka yangu Medi Morocco aite nani, Samatta awepo na Msuva awepo. Tuwepo wote. Yaani muhimu tuwepo wote. Tuwepo wote.
itaongezeka.
Unazungumza experience kaka hapo. Ukimzungumza Mbwana Ali Samatta unazungumza experience, ukimzungumza Simon Msuva unazungumza experience. Watakuja kuongeza experience yao kwenye mechi za ugenini, tutafanya vizuri. Kuna vitu vidogo vidogo tu vya kuboresha na mimi tutafanya vizuri inshallah.
Wewe binafsi za Shemana kupata alama moja nyumbani, kwa namna fulani unakata tamaa ukiangalia
Hapana, sisi tumefuzu wapi kule Ivory Coast tuliharibu nyumbani mechi ya kwanza, hamna sawi. Sisi ndio michezo yetu hii. Tunaanza kusuasua tunakumpiga mtu kwake. Sisi ndio mambo yetu haya. Kwa hiyo msio na wasiwasi.
ya Kongo, baadhi ya tunatamani sana kukutana na sisi.
Nani?
Mayele Fisto wanatamani sana
Hata sisi tunawatamani na wao vile vile. Yaani sisi tulivyocheza leo hivi haimaanishi kwamba ndio tumemaliza. Ni hatua ya makundi, bado michezo mitano kwa nafasi ya kuimprove. Tutakaa sawa. Kwani waandishi mna maoni gani? Mbona kama tunatoi sisi? Nyie mna maoni gani kama Watanzania?
sisi tunakuamini kama sisi tunakuamini
Au sio bwana? Na nyie waandishi mna maoni gani kama Watanzania? Mnashauri vipi?
Sisi tunawashukuru.
Mwandishi mwenzetu upo kwa niaba yetu.
Hamtaki kuongea?
Kwa niaba yetu.
wewe kama kocha tunakuamini.
Wewe ushaongea kwa niaba yetu.
Basi tunawaomba mjiandae na safari, tunakwenda Guinea, tunakwenda kushinda ugenini. Tusemeni inshallah.
Inshallah.
Basi maisha hiyo.